Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo ni ya moto kabisa. Yani ni kitu ambacho kimehappen dakika chache tu zilizopita, na hii bwana ni kutokana na kile kipande cha video ambacho kilikuwa kinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anaimba wimbo ambao inasemekana kwamba wimbo huo bwana unaitwa Loyal. Sasa wimbo huo bwana inasemekana kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni, na Diamond ameachia kionjo hicho ambapo anaimba kwamba I promise to be loyal na vitu vingine kama hivyo. Sasa wa Nigeria wamekuja juu kuhusiana na suala hilo na wakidai kwamba Diamond anakopi kila kitu ambacho anafanya WIZKID, kuanzia dressing style na mpaka ngoma. Walianza kulalamika tokea enzi za Diamond Platnumz kuimba wimbo wa Jeje ambao ulikuwa unafanana sana na ngoma ya WIZKID ambayo inafahamika kwa jina la Joro. Na hiki ni kitu ambacho ni kweli kabisa, tumefuatilia hili swala, tumegundua kwamba ni kitu ambacho kama vile ni proven fact. Lakini ukiachana hilo basi ni kwamba ngoma hii hapa mpya kabisa ya WIZKID ambayo inafahamika kwa jina la Essence, ni kwamba ni ngoma ya WIZKID ambayo Diamond Platnumz ni design kama vile ameikopi tena katika wimbo wake huu hapo ambao ameachia kionjo, hata hujatoka mpaka mwisho, lakini tayari wa Nigeria wamesha note kwamba wimbo huu bwana unafanana kabisa na wimbo wa WIZKID ambao unaitwa Essence. So ni kitu ambacho wa Nigeria wamekuja wamelizungumzia suala hili na wameanza kumkanyagia, wameanza kumpondea na kumsema vibaya Diamond kwa tabia hiyo ya kumkopi WIZKID kwa kila ngoma mpaka style yake ya kuvaa. Kwa mfano kuna huyu jamaa hapa anaitwa Odogu, huyu Odogu ni Mnigeria, ambapo yeye bwana kupitia ukurasa wake amezungumzia hili swala kiundani zaidi baada ya kuonana na hiyo post ya Diamond Platnumz akiwa anaimba wimbo huo wa Loyal ambao ni kionjo, akiwa anaimba katika wimbo wake katika ile gari yake ya Cadillac Escalade ambayo yupo mule ndani bwana na mwanadada fulani hivi mrembo kabisa wa mwenye asili kama ya kizungu hivi. Sasa basi huyu Odogu ni Mnigeria na ni moja kati ya wadau wakubwa tu wa mziki huko Nigeria. Sasa basi huyu jamaa yeye ameizungumzia hii ngoma na kusema kwamba WIZKID has the whole Nigerian industry looking for a new WIZKID. Alafu akaendelea, and African artists are trying to be like WIZKID, akiwa anamaanisha kwamba WIZKID bwana amefanya wasanii wengi sana wa Nigeria wawe wanamtazama yeye, lakini pia vile vile hata wasanii wengine huko Afrika pia wanajaribu sana kuwa kama WIZKID. Alafu akazungumza sana kumchana directly, yani live, kwamba Diamond has copied WIZKID dressing and now music, akiwa anamaanisha kwamba huyu Diamond yeye amemkopi WIZKID kuanzia mavazi, lakini sasa hivi sasa amekuwa akimkopi pia katika swala zima la mziki. Hakuishia hapo, huyu jamaa akaendelea kwa kusema kwamba that's why he is the GOAT, yani akiwa anamaanisha kwamba na hiyo ndio maana WIZKID ni GOAT, yani GOAT G-O-A-T, akiwa anamaanisha kwamba WIZKID ni the greatest of all time, yani WIZKID ni msanii bora wa siku zote. Lakini sasa kuna baadhi ya comment pia ambazo tumekutana nazo katika ile posti ya Diamond Platnumz. Kwa mfano kuna Mnigeria mwingine hapa anaitwa Debano Boborano amesema kwamba this guy copies WIZKID all the time, akiwa anamaanisha kwamba huyu jamaa anamkopi WIZKID mara kwa mara, yani kila wakati. And then wants to be the finest, the best male African music. Alafu anasema kwamba huyu jamaa anamkopi WIZKID kila wakati na anataka kuwa msanii bora Afrika. How? Yani itakuwaje? Alafu akaendelea kusema kwamba no originality, akiwa anamaanisha kwamba mbona hakuna originality, yani ule kitu kipya ambacho anakifanya zaidi ya kukopi. First you copied Joro and then Essence, akiwa anamaanisha kwamba yani kwanza kabisa ulikopi wimbo wa WIZKID ambao unafahamika kwa jina la Joro na sasa hivi umekopi wimbo wa Essence. Hapa ndipo tulipogundua kwamba ni kwamba wa Nigeria wanamfuatilia Diamond na ngoma anazozitoa na wamenotice hiki kitu kwamba Diamond ni kama vile anamkopi WIZKID katika ngoma kama vile Joro, alikopi akatoa ngoma ya Jeje, and then huku tena akaja akakopi tena hii nyingine ambayo anaita Loyal, ni kama vile amekopi ngoma ambayo tayari ishatoka ya WIZKID ambayo inafahamika kwa jina la Essence. So hicho kitu amekigundua mpaka huyu jamaa amefikia hatua hapa mbele akaendelea kwa kutukana, and then akaandika kwamba you can at least give credit and be humble.
Yani anachotakiwa kufanya hapa, ametoa kama ushauri hivi kwa Diamond kwamba at least basi atoe credit, yani a salute kwamba WIZKID ni msanii bora, na yeye mwenyewe pia amechukua baadhi ya material kutoka kwa WIZKID, na awe humble, yani awe mnyenyekevu. Hiyo sio comment tu pekee ambayo tumeiona. Kuna mtu hapa anaitwa Wiz Yayeri amesema kwamba sounds like a WIZKID essence though. Yani katika ile video ambayo Diamond Platnumz ameonekana akiwa anaimba ule wimbo wa Promise to Be Loyal na yule msichana mule kwenye ile gari yake ya Cadillac Escalade, ni kwamba watu wamekuja wamecomment na kusema kwamba hiyo ngoma ambayo inafanana kabisa, inasikika kama vile ngoma ya WIZKID ambayo inaitwa Essence. So ni kwamba watu wameanza kupaniki, wa Nigeria wamekuja juu kweli kweli, hawataki mchezo na wamelizungumzia au wamemzungumzia vibaya Diamond Platnumz kuhusiana na hii ngoma yake mpya ambayo inasemekana kwamba inaitwa Loyal. So baadhi ya wa Nigeria ni kwamba wameweka madai kwenye kionjo cha wimbo wa Diamond Loyal kwamba biti na hata melody ni kwamba imeibwa kutoka kwenye ngoma ya Essence ya WIZKID. Je, wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hilo, unakubaliana nalo? Sasa wabongo nao wamekuja kuweka maoni yao sasa kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo sasa hivi inaendelea huku katika social network, hususan kule Instagram. Kwa mfano hapa anaitwa Official Boy Hustler amesema kwamba hatusikilizi biti, tunasikiliza mashairi haya na kuuliza wewe sasa, are you loyal? Ameuliza hivyo. Faima 19 amesema kwamba sema kimeumana. Huyu hapa anaitwa Slay Habergram amesema kwamba mashabiki maandazi wenye ushabiki wa kitoto ndio wataabisha, kitu kimeigwa over 95%. Yani kwamba huyu hapa amesema kwamba yeye pia amelifuatilia hili swala na amegundua kabisa kwamba hii ngoma bwana imekopiwa almost 95%, yani imefanana na ngoma ya Essence ya WIZKID. Na wewe pia ukipata nafasi, hebu sikiliza ngoma ya Essence and then ikisikiliza na hiki kionjo cha huu wimbo wa Diamond Platnumz, alafu utaona kwamba je, ni kweli unahisi kwamba watakuwa kama vile Diamond amekopi au la? Na je, hii ngoma Diamond ataiachia? Maana tayari imeshaanza kumake headline na watu wameanza kuizungumzia kupitiliza katika mitandao ya kijamii. Sasa je, ngoma itatoka au Diamond ataiweka kapuni kuficha hii aibu? Lakini watu wameendelea kuweka maoni yao. Kama hapa anaitwa Konde Life amesema kwamba kwa kuiba ndio mwenyewe huyu jamaa. Anaitwa Tmax 29289_ amesema bwana bana, zote ni nyimbo tu, tutasikiliza zitapita. Zack Basman amesema kwamba bwana haki ya Mungu anaiba sana. Hassan Shabani 1 amesema kwamba bwana acha ni nyamaze, maana timu fulani wana matusi ya kila rangi. Jacqueline Apia 12 amesema kwamba bwana it's true, ni kweli kabisa. Kwa hiyo watafanya nini sasa? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jamila 8240 amekuwa na maoni tofauti kidogo, amesema kwamba wala hazifanani. Kuna mtu anasema hapa kimeshaumana tayari, anaitwa Mr Navio G. Daniel Light Tone Junior 7 amesema kwamba bwana kweli kabisa, mimi baada tu ya kusikia niligundua biti inafanana na inafanyiwa tu mabadiliko kidogo ili ni ila ni ile ile ya Essence. So ni kwamba hii issue ya kucopy beat na vitu vingine kama hivyo, hata Rayvanny naye ameshawahi kufunguka na kudai kwamba hivyo ni vitu ambavyo huaga wanavifanya sana pale WCB. Anasema kwamba akisikia ngoma anamtumia tu producer, anamwambia umesikia hiyo, tupite humo na vitu vingine kama hivyo, mambo yanakwenda. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, ile hata ile Tetema ilikuwa ni biti ya Motibana ya Olamide wa Nigeria. Dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.